Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo mbele yenu hapa ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo Dr. Chikalamoto napenda niwape elimu ndogo na elimu kubwa. Nataka nimuelezee jini anaitwa Tajwidi. Jini anayeitwa Tajwidi ni jini mwenye sifa zipi na ni jini mwenye nguvu za namna gani? Kwanza, sifa za jini Tajwidi ni jini yule ambaye anakaa sehemu alipo nyangumi. Nadhani watu mna hadithi mnasikia na historia mnasikia kwamba kuna mnyama anaitwa nyangumi. Huyo mnyama nyangumi anaishi katika bahari. Sasa sehemu aliyopo huyo mnyama ndipo sehemu kazi ya huyo jini Tajwidi. Sasa huyo jini Tajwidi ni kiumbe mwenye nguvu kubwa sana, ni kiumbe mwenye karama kubwa sana, na kiumbe ambaye mganga ambaye huna nguvu uwezi ukaweza ukamwita huyo jini na ukapata ukafanikiwa kumwita. Inatakiwa ni mganga uliyekuwa una nyota zilizopungua 7. Yaani uganga wako usiwe nyota 1, usiwe nyota 2, wala usiwe nyota 5, kwa sababu utakuwa hujakizi vile vigezo vya yeye kukutii na kuja kusikiliza yale mahitaji unayoyahitaji kwa ajili ya kumhudumia mtu ambaye unataka kumsaidia. Kwa hiyo jini Tajwidi ni jini ambaye ana nguvu nyingi sana na ana nguvu, ana karama kubwa sana. Unaweza ukamwita kwa kumtumia kwa kuweza kuvutia mali sehemu yoyote ile uliyokuwepo, kwa sababu huyu mwanajini ni mwanajini ambaye anapenda ukuu, ambaye anapenda kutawala sehemu kubwa kama vile alivyokuwa mnyama nyangumi. Kwa hiyo huyu jini Tajwidi ni jini ambaye yeye ana nguvu kubwa sana, kwa sababu anapokuwa nyangumi na yeye yupo, kwa hiyo utawala wake unakuwa umebeba kama vile falme za kibahari. Kwa hiyo wewe utakapomhitaji huyu jini na utakapopata huyu jini utakuwa umepata manufaa makubwa sana. Yaani si kwamba utampata umiliki, hapana. Utampata kwa ajili ya kutendee kazi, utampata kwa ajili ya kukufanyie miujiza ya mafanikio, kwa sababu yeye ukimtuma anaweza kwenda kukufanyia jambo lolote. Anaweza ukamtuma akakufanyia jambo kubwa au hata likiwa dogo, yeye hana shida, ili mradi awe amekusikia na awe amekutii na awe anahitaji kufanyia lile unalotaka. Lakini tukifuata taratibu kwa mganga kama mimi au mtaalamu kama mimi niliyekizi vigezo vya nyota 7, naweza nikamuomba huyu mwanajini Tajwidi akaweza kuja kukusikiliza wewe akakupatia mali. Kwa wale ambao mnafanya biashara, mnakuta zile biashara unapata ufanya wewe unashuka tu, unashuka, au unakutana na maadui wengi katika biashara, unakutana na machuma ulete katika biashara, unakuta kila unapopambana wenzako wanakupita, wewe unabaki pale pale. Tukimtumia huyu jini Tajwidi, ina maana tunapata mafanikio. Vile vile huyu jini Tajwidi ukimtumia kwa mfano kama kwenda kumpa mamlaka ya kumiliki labda machimbo yako, yani kama wewe unachimba madini, kama wewe una sehemu ya kuchimba mali za madini, iwe almasi, iwe tanzanite, iwe mali nani madini ya namna yoyote, huyu jini Tajwidi anaweza kuwa na nguvu ya kwenda kuyapandisha yale majini, yale madini yakaenda juu. Kwa hiyo ni mtu mwenye nguvu na pawa kubwa sana. Unaweza ukamtuma kama kuna mtu yoyote amekudhulumu mali yako, kama kuna mtu yoyote amechukua kitu chako, huyu jini Tajwidi mara moja anaenda kumwaibisha yule mtu na unapata haki yako. Sasa huyu jini Tajwidi ukitaka umtumie kwenye mambo yako ya utawala, ukitaka kumtumia kwenye mambo yako ya siasa, ukitaka kumtumia kwenye mambo yako ya kujulikana, ya uchungaji, ya kuponya, yeye ni kutokana jinsi unavyo mahitaji mambo yako, yeye huyu jini Tajwidi anakuja kukufanikishia. Kwa hiyo huyu jini Tajwidi ni mwenye pawa kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu kama unahitaji na maelezo zaidi ya kujua huyu jini Tajwidi na una matatizo ambayo unatakiwa jini Tajwidi, kama kuna mtu anakuloga au anakufanyia fitna yoyote, ili yawe kinga yako, nitafute mimi Dr. Chikalamoto ili niweze nikakukutanisha na huyu jini Tajwidi. Na yeye si kwamba ana madhara na si kwamba atakufanya wewe uwe mtumwa wa majini, la hasha. Yeye yuko kwa ajili ya kusaidia viumbe vile vilivyokuwa vina matatizo, wanadamu wanaohitaji msaada, yeye anawasaidia. Kwa hiyo hana iana, si mchoyo, ili mradi wewe umtolee sadaka, umtolee kafara, yeye atakusikiliza na atakusaidia mahitaji yako. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa siku ya leo nadhani mmemjua kwa ufupi, kwa machache tu mwanajini Tajwidi kwa ajili ya kazi zake, na anaweza kusaidia nini, na anaweza kukupa mafanikio gani, na anaweza kukupa nguvu gani. Kwa hiyo endelea kunifuatilia mimi Dr. Chikalamoto ili uweze ukapata vitu vingine zaidi na zaidi, ili ukapata faida kubwa na ukaweza ukapata matibabu. Na kama unasumbuliwa na mapenzi, kama unasumbuliwa na biashara, kama unasumbuliwa na maradhi, wewe mtafute Dr. Chikalamoto kwa namba ya 0784 994048, na endelea kunifuata kwenye chaneli yangu hii, endelea kufollow hii chaneli yangu hii ili uweze tuendelee kupata Kila unachokuwekea, kila nachokielezea kitakuijia kwa wakati, kwa sababu utakuwa umeshalifollow. Kwa hiyo hutakosa chochote nitakachokuwa nimekuelezea. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana marafiki zangu, ndugu zangu, karibuni sana.